And now that TikTok has become popular, Pastor Kanyari is in TikTok. Pastor Ng'ang'a is in TikTok.
Shut up.
And it is business as usual.
Funga mdomo yako.
Tutakuwa tunakanyagana mpaka na Pastor Ng'ang'a kwa hii platform. Imagine nikichamba Pastor Ng'ang'a. Soon, Pastor Ezekiel.
God have mercy upon us. Very interesting.
Tutakuwa tunachambana kama Madam Boss ndiye ako ulingoni na amekuja pole pole. Na kaketi na kati. Very soon we are going to be one nation under one roof.
Jesus!
What did you say?
Hata Ruto ako hapa ndani.
Ulisikia wapi hiyo maneno?
It is just a matter of time.
Exactly.
I told you guys TikTok is the end of time.
What?
It is going to unite and break us. Siku hizi mtu anaamka anaweka TikTok, analea mtoto kwa TikTok, mtoto anaenda pupu kwa TikTok, analala kwa TikTok. TikTok is the beginning and it is the end of humankind. Simple.
Hey!
Churches are going to be closed because the youths are not showing up in the churches. Siku hizi mtu anafungua biashara yake mia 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 and becomes a celebrity.
What? Jesus!
Yes. We are one. We love each other.
Allah.
We take everybody the way they are. Kwani ni kesho?
Yeah.
TikTok has taken over the market. Wewe leta biashara yako. Hata kama sijui ni ya nini, we will buy it. Hapa kuna kunini? Kubagua. Kama Pastor Ng'ang'a ndiye ameingia TikTok, then churches are going to be closed. I swear, cause niliwaambia target is the youth. Na the youth amesha jiyouth na simu yake. Every youth has a cell phone. Every youth ako na handy. Every youth is on TikTok. Hata wengine wataingia kwa shimo ya latrine.
Allah. Allah.
Mtu angalia anaenda kukunia wapi, anajikuta chublu.
My God.
By the way, kuna watu wanakufa wakiscroll simu. They don't look road ahead. Ama gari inapita nao chwa. Oh yes. Simu is the end of time. Wachaneni na zile vitu akina Nabii Yehuza, kiani Yohana, kiani Abraham, Mose, those days are gone.
Wacha hiyo mchezo bwana. Wacha hiyo.
Hamutaona mtu akileta hapa fimbo ana change into snake.
What?
We don't have those days.
Hey!
The end of time is here in our hands. And we are very cooperative.
What?
Here we are doing our businesses and you get idlers coming together to team up to destroy things they have never seen, people they have never met.
Ndio.
TikTok is going to wacha nisiongee mingi.
Come on now, dog.
Nitakuwa ninawapatia very, very important hints that you don't need to hear.
Come on, man.
Me have started moving away from TikTok because where TikTok is addictive like drug. And it is becoming unhealthy.
Confused.
Because the things we allow ourselves to feed our mind, our souls, are just out of place. Na mali watu wanatukanwa ndio watu wako wengi.
Nice.
Mahali kuna matusi ndio watu wako wengi. Those are the things we are feeding our minds. Those are the things we are feeding our families. Chagua uko upande gani? Satan has come for his things.
God forbid.
And God is also here fighting for his things. Uko upande gani? 95% belongs to Satan.
As we are talking.
Mwache ujinga bwana, mwache upuzi.
95% of TikTok belongs to the darker side of TikTok.
Is anything wrong with your head?
Only 5% are genuinely. Pastors ndio hiyo wamefunga churches.
Really?
Mpaka pastors ati wanachamba. Imagine a whole pastor anachamba watu wa TikTok.
Kila saa tu ni uongo tu.
Na wamekuja.
Hakuna.
Nilisikia mwingine akitafuta kofia, tuma kofia, tuma lion, sijui tuma nini. Ni pasta mgani huyo? Ni Kanyari?
Yes.
Ule wa begu. Ameanza kutafuta lion. Ni Kanyari, Kanyari ashaingia.
What did you say?
Ameachana na begu.
Tabia mbaya.
Ile begu ya 310 ameachana nayo. Ameachana na TV.
Surely.
In TikTok you can be a millionaire in a minute.
Usinipandishe hasira.
After Nyako got 200 lions. Niliona mpaka mtu akizicalculate. One lion is how much? Eh? And I'm like, no, your calculation iko wrong. I get 100 lions every month. Anything that comes easy ends easily. Hii pesa ya TikTok inakuja na laana.
Pastor Ng'ang'a, Prophet Kanyari, Prophet Owuor, Pastor Ezekiel, Pastor Ng'ang'a mwingine ule ule pia ni funny. Inasemekana sahii wamepotelea TikTok. Na hiyo nayo sasa ndio unasikianga wakisema ni blunder. 'Cause watumishi wa Mungu kama watakuja huku TikTok waanze kukuwa criticized na TikTokers, hiyo haitakuwa picha poa. 'Cause ukiangalia saa hii a lot of people wanatumia TikTok sana kugain vitu wenye haifai. Nyako anasema vizuri, saa hii TikTok imejaa watumishi wa Mungu. So time watu wanaenda kulecture wenzao, pia unapata watumishi wa Mungu wako TikTok. So anasema inakuwa vigumu sana, unashindwa. Tutadili kama TikTokers ama tutadili tukijua hawa ni watumishi wa Mungu, tunafaa kuwaheshimu? We usikie amesema hadi Uncle Sam ni kama ako TikTok maze. Hii sasa ndio nasikianga pia inaleta shida. 'Cause unajua ameenda to the extent ya kusema TikTokers wamezoea kupata vitu easily, freely. Yaani hawataki kuwork hard. Eh? To that extent yenye anasema saa hii mtu anaamka kama ashaingia TikTok. Anaanza kustream asubuhi hata before aamuke afanye anything else, anaamkanga kama ako TikTok. Kazi tu ni tap tap, tap tap, send gifts, tap tap, send gifts. Na unajua ameongea kitu yenye imenifurahisha. Amesema as long as utapata something easily or freely, we jua hiyo kitu ita last. Hata kama ni pesa, jua haita last. So the most important lesson yenye Nyako anasema hapa ni, first of all, religious leaders wanafaa kukuwa role models. Hawafai kupatikana TikTok wakijibizana na this young generation. Lesson number 2, Nyako anasema TikTok saa hii ndio imefanya watu, hata ukiangalia wengine accidents barabarani zinasababishwa kwa sababu ya watu wanatembea barabarani wakiwa live on TikTok. Lesson number 3, Nyako anasema inafaa watu wajifunze kuavoid kuweka yani watoto wadogo kwa hii mtandao. So mi naona leo kama TikTok presida, leo kuna venye ametueducate. Na hivyo inakuwa fiti. Make sure unakuwa very keen na anything unafanya on social media.